Hii ni Mkanda na mimi ni Rajab Mbogo. Sasa leo tuko na movie moja kali sana, movie ambayo imetoka mwaka 2017. Movie yenyewe inaitwa Get Out. Hii ni movie ambayo inahusu masuala ya mapenzi, ni thriller. At the same time unaweza ukasema ni movie ambayo inahusu haki za watu weusi, ubaguzi na mambo kama hayo ambayo yanawakabili baadhi ya watu au watu wengi katika nchi ya Marekani. Mmoja kati ya waigizaji wakubwa ambao wamehusika katika movie hii ni mzaliwa wa United Kingdom au Uingereza, tarehe 24 mwezi Februari mwaka 1989. Ni mwenye umri wa miaka 31 tu, anaitwa DanielKaluuya. Ameigiza movie 14 takriban, series 24 pamoja na stage play 4. Hivi ni baadhi tu ya sifa zake. Humu amekuwa directed na JordanPeele, na hii ni movie ambayo imefanya vizuri sana kiasi cha kumfanya JordanPeele kuwa, wanasema amekuwa impressed sana na namna ambavyo katika usahili alijaribu sana kuweza kukamilisha yale majukumu yake. Alifanya usahili mara 5 katika sini ya kulia, na zote alizozifanya zilimfurahisha sana director kiasi cha kusema sihitaji mtu mwingine zaidi ya huyu DanielKaluuya. Ni mshikaji wake sana Moses, anamfuatilia sana na mmoja kati ya mastaa ambao anawapenda sana. Karibu sana mtazamaji, tuwe sote kuanzia mwanzo mpaka mwisho tuweze kuichambua hii movie ya Get Out ya mwaka 2017. Karibu sana kwenye show. Ilham pamoja na Moses, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nimemzungumzia DanielKaluuya kidogo, mshikaji wake na ndugu yangu Moses.
Mhm.
Moses anamkubali sana.
Yeah, sure.
Of course anaonekana umri wake ni mdogo ukimlinganisha na mastaa wakubwa, lakini maajabu yake ni mengi na namna anavyoweza kuchukua ile unasema role au jukumu anavyopewa, kiukweli ameshangaza watu wengi sana.
Mm.
Sio tu JordanPeele, lakini hata madirector wengine ambao wamefanya naye, kwa sababu amefanya movies nyingi na movies alizozifanya ni kubwa.
Yes.
Yes.
Mm.
Na katika hii movie yuko na waigizaji wengine wengi ambao baadaye mtanisaidia kuwataja, pamoja na yule black mwingine anaitwa Kifa something like that.
Yeah, sure. Kifa, yes.
Ehe. Na natamani nijue kuhusiana na hii story. Najua kwa uchache sana kwamba ni mtu alikuwa na mpenzi wake, watu wawili tuseme, mtu mweusi pamoja na mzungu, au nasema black man na
Yeah, na white, yes.
A white lady. Mm.
white lady.
Mm.
Kwa pamoja wanatengeneza mahusiano ambayo ni ya muda mfupi sana, miezi 4 tu.
Mitano.
Mm.
Miezi 4 inaelekea 5.
Mitano, yes.
Alafu wanakwenda nyumbani kusalimia familia, familia ya kizungu, familia ya kibaguzi, alafu ndo mambo yanaanzia huko. Hebu tufahamishe, mfahamishe na mtazamaji aweze kuelewa kuhusiana na hii story.
Sawa sawa.
Yeah.
Nadhani hii ni moja kati ya movie ambazo zimefanya vizuri sana, unajua, kwa sababu watu wengi hawakutegemea kama ingefanya vizuri hivi, kwa sababu ukiangalia movie kuanzia bajeti yake ni bajeti ndogo sana, unafahamu eh? Imefanyika kwa dola
Tutakwenda huko.
Mm.
karibia milioni 4 tu, unajua, za Kimarekani. Ni moja kati ya movie ambazo zimetumia gharama ndogo sana.
Na zimerudisha gharama, zimerudisha hela nyingi sana.
Imeingia katika, yes, imerudisha hela nyingi sana. Imeingia katika list ya movie ambazo zimetumia gharama kubwa sana duniani, ambao katika list ya movie 100 yenyewe ikiwa kama ina kwenye namba 20 hivi, najua, katika gharama ndogo sana.
Ndogo zaidi ya.
Mm.
Yes. Kwa hiyo naweza kusema kwamba watu wengi hawakutegemea kama ingefika huku au namba yake kuja kuwa kubwa kwenye mauzo na mafanikio, lakini naweza kusema kwamba JordanPeele ni mmoja kati ya directors, producers, unajua na mtunzi, mwandishi mzuri sana wa film.
Na writer.
Na ukiangalia si mtu, ni kama ulivyosema kwamba ni mzaliwa wa Marekani, lakini mama yake akiwa ni mzungu, babake akiwa ni mtu mweusi. Unaona imekuwa hivyo, na amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akipigania sana haki za watu weusi. Hata movie zake zinaweza kuwa zinaeleza kwa njia moja au nyingine. Ukiangalia kama ulivyosema hivi Get Out imeongelea hilo swala, na ukiangalia kwenye Us ameelezea sana kuhusu masuala ya watu weusi, the way wanavyonyanyapaliwa na wazungu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia naweza kusema kwamba JordanPeele ni mzaliwa wa Marekani, amezaliwa mwaka 1979. Umeona, yes. Kwa hiyo nadhani ana 41 hivi sasa hivi itakuwa. Kwa hiyo director mzuri sana, mimi nampenda uigizaji wake na nini, na alishawahi kufanya comedy fulani kuhusu Obama, unafahamu eh?
Yeah.
Kitrend sana kile comedy kwamba alikuwa anajaribu kuwabagua wazungu, akawa anajaribu kuongea na watu weusi. Watu wengi walikichukia sana, lakini mwisho wa siku kilifanya vizuri.
Anawapa salamu watu weusi na anawakumbatia.
Yes, hapo wazungu anawasalimia tu, yeah, yani hivyo.
Wazungu anawapotezea, anawaambia kwa mbali.
Umeona. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hii movie ni moja kati ya movie ambayo imeingia katika horror kutokana kwamba story yake imewagusa watu wengi sana, hususan watu weusi hii story waliwagusa kutokana kwamba waliona jamaa kaongea Masuala ya watu weusi katika muktadha ya vitu yani katika sura tofauti.
Tofauti sana.
Yes. Kwa hiyo naweza kwa DanielKaluuya kama ulivyosema ni mzaliwa wa Uingereza na ni actor mmoja mzuri sana, na kama ulivyosema na movie chache sana, lakini ni watu wengi wamekuwa wakipenda anachokifanya kutokana kwamba amekuwa akifanya vizuri sana.
Wamemvuti. Yeah.
Tumemwona kwenye movie kama Black Panther amefanya vizuri sana, najua watu walivutiwa sana, na kuna movie zingine nyingi amezifanya, kuna series, kuna movies amezifanya ambazo zote ni nzuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kijana mimi nampongeza, unajua kutoka alipoanza mpaka alipofika ni muda mchache sana na amefanya makubwa. Lakini turudi kwenye story husika. Story husika inahusu vijana wawili kama ulivyosema, mmoja akiwa ni mpiga picha, unaona, ambaye ndo Daniel mwenyewe, umeona, na binti yake na mwanamke wake ambaye alikuwa anatembea naye. Lakini kama ulivyosema ni kwamba walikuwa wameanza mahusiano yao kwa muda mchache sana, kwa muda wa miezi 4 5, unaona. Baada ya hapo wakawa wamedecide kwamba waende kuona wazazi wao. Kwa walikaa weekend moja akakubaliana na mwanamke wake kwamba waende wakatembelea wazazi wao ambao wanakaa pembeni ya mji kidogo, unajua, na wanajikuta kwamba Jordan kufika kule, na tuseme DanielKaluuya kufika kule, naona anajikuta kwamba, au Chris jina alitumia humu, anajikuta kwamba anakutana na familia ambayo kidogo ina utofauti.
Yeah, Chris.
Naona alipofika pale hakutegemea alipopokelewa, kwa sababu kwa mara yake ya kwanza kukutana na wazazi wazungu, unajua anaenda kutambulishwa kwa wazazi wazungu. Kwa kidogo kulikuwa kuna uzito hapo, alikuwa anahofia kwamba watanipokeaje na itakuweje, lakini kufika kule alishangaa amepokelewa vizuri sana wazazi.
Amepokelewa vizuri mno.
Yes, lakini baadaye akaanza kunotice kuna vitu alianza kuvinotice kwenye ile familia kwamba mbona kama kuna utofauti hapa. Kulikuwa kuna dada ambaye alikuwa anasaidia mule ndani, alikuwa tajua jina, unaona?
Mm.
Kuanzia kwenye gate kwanza pale kwa gateman.
Yes. Walter.
Alianza kuona tofauti na mtu mweusi. Nyumba kubwa hivi lakini mlinzi naona mtu
Yeah.
Mm.
mweusi.
Yeah, ni Walter alikuwa anaitwa.
Mtu mwingine anayefanya kazi hapa, mtu akusaidia saidia, mtu mweusi. Alafu watu wenyewe wakiwaangalia naona kama vile
Ya wako sawa, unaona.
Mm.
mbili kasorobo hivi.
Yes. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ukiangalia Miss Dean ambao ndo baba yake, baba mkwe wake, unafahamu, na Miss walikuwa ni watu ambao wataalamu sana kwenye masuala ya kisaikolojia za kibinadamu.
Mm.
Wanajikuta kwamba alivyoenda pale, naona Chris anakutana na mama ambaye anahusika na masuala ya kufanya counseling, sijui kwa hypnosis wale
Mm. Kama ni therapist.
Therapy.
Eh.
wanaanza yes,
Hypnotize.
Eh.
wanakuhypnotize of course.
Mm.
Kiswahili nasemaje?
Hiyo ni ngumu.
Ilham tusaidie.
Maana ni neno la kisayansi, yeah.
Wanaku kisayansi. Ni watu ambao wanaweza, unajua kuna mfumo fulani hivi watu wanakuchukua wanaweza kulaza kwa maneno.
Mm.
Ndio mama alikuwa anafanya shughuli hiyo.
Yeah.
Na mzee alikuwa ni kidogo mtaalamu wa doctor
Mtu wa neurosurgeon.
Mm, the surgeon, yeah.
yes, mtu wa upasuaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuta familia ambayo kidogo iko tofauti. Alivyoenda siku ya kwanza pili, siku ya kwanza, siku ya pili yake waliandaa party pale kama kumwalika na kukuta familia kubwa sana. Lakini familia iliyokuja wote, unajua kwa kuna utofauti the way wanavyoishi na wanavyokuwa kama wanamchukulia. Akaanza kuona kuna vitu viko suspicious. Alikaa katika ile mazingira akaona kuna mtu mmoja mweusi, akasema acha nikamsalimia huyu jamaa.
My brother.
Yes, my brother. Jamaa kufika, the way alivyompokea na nini, akamuona kwamba ni mtu kama yuko haiko sawa, unaona, anaanza kulia, anaambia kwamba umekuja sehemu sio sahihi.
Aona eleweki. Mm.
Unajua, yani kwa kauli ile alivyoichukulia Chris akaanza kuona sielewi, unaona.
Mbona hapa kama nimeingia kwenye msitu
Kwa akabidi aendelee na mfumo wake wa kupiga picha ule, lakini akaanza kujiuliza kwamba kwa nini jamaa
Mm.
Kuna nini hapa?
akaniambia hivi, unaona.
Mm.
So baadaye usiku wake anakutana na mama mkwe wake, anamkaribisha vizuri, anaongea naye na nini, lakini ameshaanza kufeel kitu tofauti, akaanza kuona kama ubaridi, unaona. Anajikuta kwamba anakaribishwa, anakaa chini, anapiga story na nini, yule mama anaanza kumteka kiutaalamu.
Mm.
Welcome to the sunken world.
Umeona? Yaani jamaa akakaa kwenye kiti hivi anashangaa, anashindwa kumove hivi hata mikono yake mwenyewe. Akaanza kuona kitu gani?
Alafu anakoroga tu chai tu hivi.
Chai tu, lakini maneno anayoongea yale yes.
Anaingia.
Mm.
Kwa hiyo anajikuta
Kama uchawi fulani hivi.
Wala si uchawi, ni sayansi tu.
ule ni utaalamu. Yes, wale ni watu ambao wanadili na saikolojia za binadamu, unajua. Kwa hiyo ni watu wanaojua sana jinsi gani ya kugusa sehemu gani na kuweza kushika vizuri.
Eh.
Kwa hiyo Chris anajikuta kwa chake.
Can't move.
Unaona? Yes. Pale ndio ilimpelekea kwanza kuona kwamba hii familia ina utofauti. Kwa hiyo baadaye Chris kuja kurudi katika uhalisia, anaanza kufanya uchunguzi taratibu taratibu kuweza kujua kwamba ile familia ina kitu gani. Baadaye anakuja kugundua kwamba ile familia ilikuwa imetengeneza chini, kuna kwenye basement kwa kuna kama kidispensary unaweza kusema cha kufanyia upasuaji watu.
Mm.
Umeona? So kwa haraka haraka Chris iliweza kumwia vigumu sana kuweza kujua kwamba afanye nini. Baadaye ndo anamuona Walter, unajua Walter alikuwa ni mtu ambaye alikuwa haongei sana. Chris most of the time akijaribu kuongea naye anamuona ni mtu ambaye yuko, unajua
Action tu.
Hajielewi.
anaelewa na mambo yake. Na Georgina alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampasta maliza.
Sisi tulikuwa tumeshakaa tunasikilizia, tunaona mbona kama inaendelea.
Eh.
Ilham Moses amezungumza kwenye swala la story, najua hajamaliza.
Mm.
Tunahitaji kuendelea kusikia zaidi, lakini labda tuseme namna ambavyo ile ilikuwa ni ndoto au ilikuwa ni kweli anaongea na mama yake? Hiki kipande kwa faida ya mtazamaji. Alipokuwa akiongea na mama yake huku mama yake na yule binti, alafu mama mkwe tuseme, alafu chai inakorogwa hivi.
Mama mkwe. Yes.
Mtazamaji anaweza asielewe kama aliwahi kuangalia, akahisi ile ni ndoto au ni kweli, kwa sababu alivyoamka asubuhi yake tulionyeshwa ameshtuka kutoka kwenye ndoto usingizini. Alafu asubuhi yake alipokutana na yule Walter, Walter akamwambia kitu kinachohusiana na ile ndoto ya usiku. Kwa hiyo sasa nashindwa kuelewa ilikuwa ndoto au ilikuwa reality.
Ile ilikuwa sio ndoto, ile ilikuwa ni reality.
Okay.
Lakini kama alivyoelezea mwanzo Moses, ilikuwa kwa njia ya hypnosis. Unajua wenzetu hypnosis ni kama ni kitu ambacho anakufanya mtu unakuwa una concentrate kwenye kitu kimoja, alafu unaenda deep kwenye thoughts zako wewe.
Kimoja
Lakini yes, lakini zinakuwa sio fikra za kawaida, ni fikra ambazo binadamu wa kawaida tunakuwa tunazificha, tunazisuppress.
kwenye fikra zako. Hawezi.
Inaweza ikawa kama ni fear au ulivyoonea ulivyokuwa mdogo, yani chochote, zile the worst fears za kwako ulivyokuwa mdogo ndio zinakuwa zinaletwa. Sasa ukiangalia kwa umakini vizuri kwenye hii movie, hii hypnosis haikuanza pale, ilianza saa nyingi. Kama ukimwangalia yule mama, ilikuwa kila saa akiongea na nani, na Daniel au Chris,
Ya Chris.
Chris, yes.
alikuwa anatingisha kijiko ile tata, alafu mara tatu.
Kijiko
Kuna hypnosis yoyote, hata ukiangalia ile movie ya Now You See Me, kuna njia ambazo unatakiwa ufuate ili umfanye mtu sasa anakuwa na concentrate kwako na anaingia kwako.
Aingie.
Kwa pale unamwona Daniel alikuwa anashangaa kwa nini kila akishika glasi yake kama anakoroga, kumbe anamuingiza kwenye thoughts zake. Na ndio maana pale alipomweka kwenye kiti alikuwa na teacup na kile kijiko. Kwa pale kwa tayari kashamvaa nani yule Daniel au Chris.
Chris.
Kwa hiyo ilikuwa sio ndoto, ni reality.
Okay.
Lakini ukiangalia movie ndio utaelewa story zaidi. Lakini ukiangalia kipande kimoja unaweza ukasema uchawi kama ulivyosema wewe. Lakini tuende upande wa movie kwanza. Hii movie ni movie ambazo zimefanya vizuri na zimewekwa kwenye top list of movies kama nini movie ile ya Silence of the Lambs ya Anthony Hopkins.
Yes.
Yaani hii movie ukiachana ile uhorror, yani haijakaa horrific kwa kuiangalia.
Yeah.
Ni movie ya akili. Inabidi uangalie kwa makini uelewe. Tuanze kwanza na director mwenyewe JordanPeele. Unajua JordanPeele, kitu ambacho kinanishangaza, yeye ukiangalia kazi zake za kawaida wala sio mtu yani horrific, ni comedian. Yeye alianza comedy na series yake ya kwanza alianza nayo ilikuwa inaitwa Mad, ambao alikuwa na mshikaji wake Keegan Michael Key, ambao baadaye wakakutana wakawa wanatengeneza zile skits, comedy skits ambazo zinaruka kwenye YouTube na
Yes.
YouTube.
mitandao mingine ambazo zinaitwa Key and Peele au Key and Peele.
Yes.
Ndio ile mlikuwa mnasema kuhusu ile Barack Obama, ndio njia yao. Lakini ukiachana na hiyo, yeye pia ana passion ya kudirect, ya kuproduce na kuandika filamu.
Na hii ndio ilikuwa kazi yake ya kwanza kudirect.
Na ndio alichosomea.
Kabisa, yes. Lakini sasa ye hii story alikuwa anaifikiria miaka mingi sana iliyopita. Lakini unajua mtu ukiwa una idea yako, ukimwambia mtu, unahisi kama atakuona kama una akili, umeona?
Hawezi kuifikisha, alafu pia hawezi kuifikisha kama unavyoifikisha wewe yani.
Kabisa. Kwa aliandika almost nani draft 200 mpaka kupata ile script aliyoipata. Lakini luckily anasema aliwapata watu wa Universal Pictures wakakaa pamoja na wakamwambia kwamba hii ni movie ya kutengeneza. Tukienda upande wa casting ambao tunaanza na DanielKaluuya. DanielKaluuya mimi nilimpenda kwenye movie yake ya kwanza kabisa Johnny English Reborn, ambao kule kaigiza kama comedian.
Yeah.
Alafu huyu he is very smart kwenye upande wa accent. He is British by nature.
Na huwezi jua kama akiigiza kwenye hizi movie za Hollywood, huwezi kujua kama ni Mwingereza.
Kabisa. Na hii Johnny English alivyoigiza alikuwa na accent ya Kiafrika, umeona? Na ukiangalia hata kwenye hii movie ya Get Out ana accent ya Kimarekani, umeona?
Ya Kimarekani.
Na kaigiza movie nyingine kama Sicario, tumemwongelea kuhusu kwenye Queen and Slim. Kwa hiyo unaona how diverse alivyo. Lakini pia kama ulivyosema alikuwa upande wa theater. Na theater ndio sehemu ya kwanza ambayo ilimtangaza jina lake.
Yes. Kumtoa
Unajua wenzetu wa British wanaivalue sana theater. Na watu wenyewe wana utamaduni wa watu kwenda kuangalia filamu theater more than hata kwenda cinema.
kwenye cinema.
Kwa kule alivyokuwa anaigiza na nini, akaenda kwenye series inaitwa Skins ambayo ni kwa ya Uingereza. Ndio pale sasa kumtambulisha nani? Daniel Kaluuya, yes.
Series kubwa hiyo sana.
Na pia tunamuona kwenye Black Panther ambao pia alikuwa na accent ya Kiafrika. Lakini pia tukienda upande wa mwanamke ambao aliigiza kama Rose. Rose jina yake inaitwa Allison Williams.
Wile.
Allison Williams anajulikana kwenye series moja ilikuwa inaitwa Girls, lakini hii movie ndio movie yake ya kwanza yani kuigiza. Na watu wanasema amefanya phenomenal.
Wonders.
Mimi mwenyewe namuona kwamba ali stand out. Maana sikutegemea kwamba mtu huyu anaweza akatransform akawa mtu tofauti.
Alivyo twist. Alivyo twist, yeah, kutwist pale kweli ilikuwa.
Lakini pia tukienda upande wa wazazi, yule mama anaitwa Catherine Keener. Catherine Keener tumemwona kwenye 40 Year Old Virgin, tumemwona kaingiza sauti kwenye The Croods, pia kwenye Incredibles 2. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye anajielewa na yuko vizuri kwenye upande wa tasnia ya kuigizaji.
Mzee baba
Mzee baba anaitwa Bradley Whitford. Bradley Whitford ambao tumemwona kwenye West Wing. Lakini sio hajaigiza movie nyingi, lakini pia Anajulikana Hollywood.
sio sana.
Alafu pia tukienda upande wa yule mshikaji wake ambao aliigiza kama Rob, yeye anaitwa Lil Ray. Lil Ray ambao tumeona kwenye Bird Box,
Comedian yule.
Yes.
tumeona kwenye Uncle Drew, na JordanPeele amemweka huyu ni kama kuweka humor kidogo kwenye upande wa movie.
Mm.
Umeona? Lakini pia tukienda upande wa wale wafanyakazi, tukianza na yule mdada Georgina, yeye jina yake halisi anaitwa Betty Gabriel.
Yes.
Betty Gabriel tumemuona kwenye movie kama The Purge, tumemuona kwenye The Dead Don't Die. Movie nyingi za kwake ni za thriller.
Mm.
Afu pia tukienda kwa yule kaka mwenyewe Marcus Henderson ambaye tunamuona kila saa anakimbia, hatuelewi anakimbia anaenda wapi.
Walter. Mm.
Yeye aliigiza kwenye Snowfall kama detective.
Yes.
Umeona? Kwa hao waigizaji wote unaona jinsi JordanPeele amewapatia wapi. Alafu pia yule kaka mtu ambaye yeye ndo alikuwa anasaidia ule unyama ulioonyeshwa mwanzoni wa filamu.
Yule mtu wa karate.
Umeona? Ehe. Mwanzoni tunavyoonyeshwa, tunaonyeshwa kuna mkaka anatekwa, Lakeith Stanfield, ambayo tumemwona kwenye Photograph, ambayo tumewahi kumuongelea hapa.
Yes. Mm. Yes.
Yule Lakeith Stanfield ndo tunamuona yule brother ambayo tunamuona kwenye party.
Mm.
Sasa nani Daniel alivyoenda kumshika, alivyomwona sura yake, akaona kama sura yake iko familiar.
Ndio yeye.
Moja kwa moja kumpigia mshikaji wake nani? Rob.
Alimtumia picha.
Alimtumia picha.
Mm.
Alimtumia picha mshikaji wake.
Alipompigia simu Rob, unajua Rob, yeah, Rob amefanya kazi mambo ya TSA, wanakuwa wanajua information za watu wengi.
Akajamaa akaambia amekufa muda mrefu. Eh. Mm.
Akagundua kwamba huyu mtu aliwahi kupotea na he is from Brooklyn.
Mm.
Brooklyn wanakuwa na swaga fulani hata mavazi yake.
Mm.
Lakini pale akimwangalia kavaa kama,
Amevaa mavazi ya
Eh,
umeona, haeleweki.
kizungu, cowboy.
kama mtu mzee hivi.
Umeona? Na pale ile scene tunavyoonyeshwa Lil Ray anaongea na yule detective. Yule detective nakumbuka Living Single, yule mwanamke
Eh, eh.
Yeah.
Erika Alexander ambaye ndo yupo pale. Kwa sasa hii movie toka unavyoanza kuiangalia unamwona Lil Ray anamtania kwa matani, lakini kama anampa hints nani kwamba mshikaji usiende.
Usiingie humo, toka humo.
Kwanza udemu umekutana naye
Mm.
Miezi
miezi 5.
Eh. Mm.
5.
Kwa nini unataka kuona wazazi wake? Alafu kumbuka hii ni white family.
Eh.
Umeona? Tukubali tukatae, lakini racism Marekani bado ipo sana. Umeona? Sasa kuna hiyo issue umeongelea kuhusu sunken place. Hii unajua JordanPeele ndio ukitaka kujua he's a genius kwenye kudirect. Kila sehemu aloweka anasema hii movie nilitengeneza ili kumfanya mtazamaji asiangalie movie mara moja, angalie mara mbili.
Mara mbili.
Anasema ukiangalia mara moja huwezi ukaielewa, lakini ukiangalia mara mbili utaielewa. Ile issue ya sunken place mpaka sasa hivi Marekani, chuo cha US, nini UCLA wameweka hiyo kama subject yao kwa upande wa racism. Anasema hiyo sunken place ni kama kuwa represent wale wa Marekani weusi wanavoonewa, wanavyokuwa suppressed na white supremacy. Anasema pale unavyomuona yule DanielKaluuya kama anaanguka hivi anataka kwenye dark place, pale inakuonyesha system jinsi inavyonyamazisha watu weusi.
Watu weusi.
Umeona? Kwa anasema ile part nilitaka iwe dramatic, nionyeshe chozi linalotoka. Yaani hiyo ndio matatizo ambayo watu weusi wana face. Umeona? Alafu ile teacup ambayo walikuwa wanaitumia, unajua viashiria vingi vinaonyesha zamani white people walivyokuwa na slaves.
Kwa
Wewe ukiangalia hata mavazi ya Georgina au ukiangalia mavazi hata yule Walter,
Mm. Eh, Walter, yes.
Walter.
mavazi slaves walivyokuwa wanavaa
Ya
Ya
zamani, ya
kizamani.
kizamani.
Mm.
kizamani kabisa. Alafu kitu kingine, yule Walter watu walikuwa wanauliza kwa nini anakimbia kila saa, anaonekana anakimbia.
Mm.
Sasa pale unaonyeshwa historia ilikuwaje. Unakumbuka pale mwishoni wanaonyeshwa Daniel anaangalia TV, anamwangalia mbabu.
Mm.
Yule mbabu zamani alikuwa Olympic runner, lakini kwa bahati mbaya alishindwa na alikuwa beaten na mtu mweusi ambao anaitwa Jesse Owens.
Yeah.
Though Jesse Owens ni mwanariadha kabisa ambao kwa kiuhalisia yupo.
Mm. Mm.
Kwa yule mtu mweupe alikasirika, inakuwaje mtu mweusi
Niga ananishinda.
Mm.
negro anaweza akanishinda mtu kama mimi? Ndio akaja na hiyo cult ya kuwachukua slaves. Kwa hiyo wanachokifanya wanachukua wale slaves alafu wanachukua kama power yao kuwa under them. Kwa wanaweza wakafanya kama sex slaves, wanaweza wakafanya kama wachumba zao, kama yule unamwona yupo na mwanamke mtu mzima sana, yule Georgina yupo out of her own will.
Yeah. Eh, yes. Mm. Mm. Yeah.
Umeona yule Walter inabidi akimbie, lakini sio kwamba anapenda kukimbia. Kwa hizi zote zinakuonyesha. Alafu kitu kingine JordanPeele alisema, nitaka kumuonyesha yule binti Allison, she's a psychopath.
Mm.
Sehemu ambayo mimi mpaka nilipata goosebumps ni pale Rob alivyompigia simu Allison au Rose.
Mm.
Ambaye vipi, nilikuwa namuulizia nani Chris yuko wapi?
Alivyokuwa na
Mm.
Yaani anaongea lakini sauti yake, oh my gosh,
pretend. Sauti ukisikia na reaction tofauti.
Mm.
tofauti,
Mm.
Yule dada mkali kwenye kuigiza, mkali
mkali. Alafu sehemu
Yeah, sana sana.
kweli, sio masiara.
nyingine alionyeshwa anakunywa maziwa na hizi zinaitwa ni cereal inaitwa Fruit Loops.
Mm.
Nani JordanPeele anasema mtu ukiangalia kwa kawaida unaweza ukahisi tu anakula kitu cha kawaida. Akisema hapana, psychopath wana njia zao za kula.
Wewe ukimwangalia yule ana ile inaitwa OCD, ni kama over cleanness disorder.
Mm.
Yaani unapenda kila kitu kiwe organized.
Mm.
Yeye ndo jinsi anavyo organize mauaji yake.
Vitu vyake. Mm.
Umeona? Kwa pale kila aspect unaona inakuashiria kwamba Get Out maana yake nini.
Very clean and
Alafu kitu kingine ambacho kipo interest, lugha yetu ya Kiswahili pia imetumika kwenye hii movie.
Kwenye mziki.
Imetumika, yeah.
Mtu ambaye ametengeneza hiyo theme song anaitwa Michael Abel. Michael Abel ndiye hiyo nyimbo inasema sikiliza kwa wahenga, kimbia sana brother, kimbia.
Sikiliza.
Hiyo in reality inasema kwamba listen to your ancestors, run run.
To the ancestors.
Kwa mimi nilipenda pale kwamba finally
Yeah, wameweza yeah, yes.
Mwanzoni tu inaanza na sikiliza. Msichana akasema mimi ndo nilikuwa naendesha gari, hakuwa anaendesha huyo.
Alison akaanza kumtetea, lakini ukiangalia movies vizuri, yule alikuwa hataki achukue ID yake na ya kwake, kwa sababu ikija kutokea Daniel kapotea, watawalink hawa watu wawili, kwa sababu hizo issue za kupotea watu weusi maeneo ya kule ni mingi, lakini haijulikani wanaenda wapi.
Za kawaida. Kwa hata yule anajua.
Umeona? Kwa pale akajifanya kama anamtetea mshikaji, kumbe halikuwa mtetei, alikuwa anajificha mambo yake ambayo anataka kuyafanya wakienda kule kuna ile nyumba.
Yeah.
Kwa hiyo ina mambo ambayo inabidi uangalie kwa makini, lakini the whole story ya hii movie ni mambo ya racism, lakini kaficha,
Yeah.
Mambo ya ubaguzi, mambo ya utumwa.
katumia arts kuonyesha. Yes.
Kuna ile scene moja tuelezee ya Chris ametoka na girlfriend wake, wameenda kama kwenye upepo hivi, kwenye sehemu wamekaa na wanapiga story, alafu huku nyuma nyumbani kule wageni wamekuja, wageni wanafanya nini, mnada,
Wamekaa. Bidding, yeah.
Yes.
No.
alafu anayeuzwa ni yeye yani.
Yaani wanakufanyia mnada.
Ile scene
Okay. Naweza kusema kwamba yeah, ujue iko vipi, nataka nirudi kidogo nyuma.
ilinisikitisha sana ile.
Unafahamu JordanPeele alifanya mahojiano na Hollywood Report, unafahamu, kuhusu hii movie. Yaani watu wanataka kujua uandishi wake ametumia namna gani, kwa sababu ukiangalia ni hii story kaipeleka kama backward. Unajua, yani kaitengeneza katika mfumo ambao ukiangalia kama uliosema hilo ni movie ya kawaida kabisa, unajua lakini lazima uangalie several times uweze kujua
Like, yeah.
Uweze kuelewa hapa alikuwa anamaanisha hiki, hapa alikuwa anamaanisha hiki.
kwamba ina kumbe hichi kinamaanisha hii. Anasema kwamba katika uandishi wake hii alivyoipeleka mwanzo, unafahamu Universal walitaka kuikataa ile story kutokana kwamba waliona kwamba hii imeandikwaje, huu mfumo gani? Mbona hii movie kama eleweki? Kweli itaingiza pesa hii? Umeona? Lakini jamaa akaambia kama mnaiamini mimi tufanye kazi. Kwa hiyo ukiangalia, yani unaona sasa watu weusi wanavyokuwa inaleta kuaminiwa inakuwa ngumu. Yani kutokana kwamba kwa sababu ni mtu mweusi umewasilisha swala lako inakuwa ni ngumu sana kuweza kulifanikisha.
Hamna hela hapa.
Kwa hiyo JordanPeele alikuwa anaelezea katika Hollywood Report, anasema kwamba ile kwa mara ya kwanza alikuwa anataka kuwasilisha the way watu weusi wanavyotreatiwa Marekani.
Yes.
Unaona? Aliamua kutengeneza katika mfumo ambao akisema kwamba aelezee kwamba hii movie inahusu racist, watu wote wasingeangalia wala wasingefanya kupata mauzo makubwa kiasi hicho. Kwa akasema kwamba nitengeneze katika mfumo ambao ni kama story inahusu kijana, lakini mwisho wa siku vile vitu vyote vitaelekeza vitajulikana mule kwenye ile movie. Kwa hiyo utaipata.
Message yake utaipata.
Kwa hiyo ukiangalia JordanPeele ambacho alikuwa anataka kufanya ni kwamba kuwahamasisha vijana kuweni makini. Unajua Marekani kumekuwa kuna hii swala la wavulana weusi wanatafuta wanawake wa kizungu kwa kutembea nao ni oda kuweza kupata pesa.
Ya, wa kizungu.
Unajua kwa sababu wanakuwa kidogo maisha yao mazuri.
Pesa na familia za kitajiri.
Yes. Kwa hiyo anachohamasisha vijana kwamba wawe makini, sio kila mwanamke aweze kumwamini. Kuna wengine wana nia nyingine ambao ni mbaya zaidi. Kwa hiyo ukiangalia, nirudi kwenye point ya msingi kwenye ile swala ambayo umeniuliza. Ukiangalia kwenye ile scene, jamaa yuko na girlfriend wake wametoka, wameenda matembezi, unafahamu, katika kile kitongoji chao, afu huku nyuma na ile ilikuwa ni mpango ujue wa familia yake. Kwa kaambia wewe mtoe.
Yes. Hiyo ndio biashara yao.
Yaani akili kubwa sana pale ilitumika yani.
Mtoe huyu jamaa ili sisi tuweze kufanyia mnada. Kwa hiyo jamaa alianza kumpigia mnada kimya kimya, of course, alafu wanaelewana.
Alafu mnada wenyewe sasa kimya kimya. Yaani ni
Ngoja nikwambie, yani iko vipi? Wale jamaa yani wale jamaa ni professional kwenye ile swala. Na iko vipi ukiangalia hata kwenye record jamaa alikuwa anaangalia yule askari kwamba wamekufa zaidi ya watu 18 kwenye kile kitongoji.
Yeah.
Kama ulivyosema katika mazingira ya utata, yani unajua na wengi wao hawakuwahi kupatikana. Kwa hiyo ukiangalia wale jamaa walikuwa wanatumia sign ambazo wewe sio rahisi kuweza kuzijua mtu wa
Huwezi
Yeah.
nje.
kujua, sema bingo, walikuwa wanasema bingo, tunaenda kwenye bingo.
Kwa lazima uwe ndani.
Bingo ndo nini?
Lakini unajua kwa kuongezea Moses alivyosema, mimi toka nani Daniel alivyokuwa anatoka nje, alikuwa displayed kama bidhaa, sio kama binadamu.
Yes.
Unakumbuka kuna wakati nilikuwa naangalia kulikuwa kuna deleted scenes, kuna mtu mmoja mpaka alikuja akamshikilia hivi. Ana nguvu huyu, mtu mweusi.
Yeah.
Haikuwa deleted lakini ile ipo.
Hiyo
Ipo mpaka alishikwa hivi, alishikwa.
Ipo.
walikuwa na mpango wa kuidelete.
Alishikwa mwanamke alimshika.
Mshike, yes.
Alimshika akamwambia, strength yake iko vizuri. Watu weusi, yani kwa pale tayari ulikuwa unapata picha. Au pale walipokuwa wanacheza tennis, walikuja watu weupe, watu wanamwangalia. Kumbe watu weusi pia yani pale kama unavuna kununua gari, Unaangalia gari injini yake iko vizuri, betri yake,
Unasaminisha. Unasaminisha.
Ndani iko vizuri.
umeelewa? Alafu baadaye ili wakikaa wajue kwamba ana uwezo wa kumweka shilingi ngapi. Kwa hiyo inavyoonekana watu weusi wote wanafanyiwa vile wakienda pale.
Mm.
Ndio maana kama Georgina, yule Walter, wote
Mm.
Water, yes.
hawakuenda out of their free will. Wote wamenunuliwa kama walivyowafanyia vile.
Yes. Lakini kingine,
Na kitu kingine ambacho watu wanatakiwa wawe makini kujua, Georgina na yule Walter wote wameletwa na yule msichana
Yes.
yes.
kama mpenzi wao.
Yeah. Na unajua kwa nini wamemtumia Allison? Allison ndo yule genius wa familia. Yaani ni mtu ambaye anaweza akacheza na hisia za watu. Yupo very manipulative.
Kwa hiyo anamchukua mtu anafanya naye, anakuwa naye katika mahusiano miezi 3, miezi 4, 5, twenzetu home, akifika
Yes.
Anarudisha nyumbani.
home shughuli imeisha.
Alafu anarudi tena upya. Yes.
Alafu na yule Walter ambaye alikuwa anakimbia, yule ndo yani ndani yake amebeba kama soul ya babu yao.
Ya babu.
Ndio maana
Babu yao.
Na Georgina ni bibi.
pale mwishoni akaambia hivi, grandpa, grandpa, hebu njoo huku.
Na Georgina ni bibi.
Yes, kwa wale wanakuwa kama host wa mili, lakini soul yao inakuwa soul ya kwao ya watu wengine.
Yes. Yeah, ni kweli.
Alafu kitu kingine JordanPeele alitaka kuonyesha au DanielKaluuya kwenye interview zake anasema Wamarekani tunaishi kwenye maisha ambayo wazungu wanatudanganya au tunadanganyana.
Yeah.
Unakuta akimwona mtu mweusi anaambia hivi, mimi napenda sana watu weusi. Yaani hata Barack Obama, hata ile statement alitumia sana baba mtu, baba mkwe.
Obama katajwa mara mbili pale.
Mimi naweza Barack Obama nikamvutia hata mara tatu. Sasa kuna uhaja gani wewe wa kusema mara nyingi kwamba mimi napenda watu weusi? Ni sasa mimi nikutana na mtu mzungu na mimi napenda sana wazungu. Huyu ni binadamu kama wewe. Kwa hiyo Daniel akasema in reality ukienda sehemu yote ambapo kuna watu weupe wengi na mtu mweusi mmoja, anasema natural watu weusi nini, watu weupe wanakuambia maneno kama hayo.
Yeah.
Au unakuta mtu anakuambia hivi, mimi unajua na marafiki wengi sana maniga. Maniga. Sasa what's the importance? Kwa ile unconscious mind ndio alitaka kuileta kwenye movie kwamba unaweza ukawa unasema wewe so racist, lakini maneno yako unayoyasema au vitendo vyako vinakuonyesha kwamba nini, yani mbaguzi, wewe ni racist.
Manake wewe mbaguzi.
Lakini ni smart way ya ku
Alafu ile movie wakati naiangalia nilikuwa nakumbuka sana Ilham ndugu yangu. Kuna kauli yako ile unaipenda ile hands down walitumia kama mara mbili mara tatu.
Yes. Yes.
Nikasema Ilham usemi wake huu.
Wengi walikuwa wananunua watu weusi kwa sababu ya matatizo mbalimbali. Wengine walikuwa wanataka hizi mifupa kwa mfano kama wazee, kidneys, moyo na vitu mbalimbali.
Kidneys, yeah.
Kwa hiyo walikuwa wakiwachukua, yaani ndio maana wanasema pale kwenye yule mnada walichokuwa yaani mtu
Anaangalia kitu gani
anaangalia details kitu gani
Strength zako, yes.
kinanifaa mimi hapa.
ambacho anakihitaji kutoka kwako. Kwa yule mzee alivyomuona akamwambia bwana yule kijana alivyomuona alivyoambiwa, kwa sababu yule mzee alikuwa haoni.
Aoni.
Aliambiwa yule kijana wake ambaye alikuwa anamsukuma, si anamsupport.
Anamsaidia.
Yes, aliambia bwana huyu kijana anakufaa macho yake. Kwa yule mzee alichokitaka kwa yule Daniel, au tuseme kwa Chris, alichokuwa anataka yeye ni macho tu.
Ni macho tu.
Yes.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo maana yake mtu mwingine alibidi moyo, mwingine alibidi kidney, mwingine alibidi vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiangalia ile familia ilikuwa inahusika kwa sababu ukiangalia baba yake ni mtu wa upasuaji, mama yake ni msisi ambaye anadili na watu.
Yes. Kwa wanafanya kila kitu wenyewe.
Yes.
Alafu pia ukiangalia kwamba kwa nini wanafanya surgery, huo Walter mwangalie vizuri.
Ila hapo hapo
Pale mwishoni alivyoenda kumvamia, sura yake hapa kabandikwa
Mwishoni.
Kashakatwa tayari.
kitu. Kwa pale kama anavyosema Moses,
Wameweka brain ya babu yao.
Wameweka brain ya babu.
yes, wanachukua organs za watu weusi wanajiongezea kwa sababu wana believe according to yule babu, kama mtu mweusi anaweza akanibit, kuna vitu wenyewe wanavyo ambao sisi hatuna, kwa sababu ni wanawatreat kama wanyama.
Yes. Yeah. Sisi hatuna.
Kwa hiyo tuwanunue, tuchukue organs zao tukae nazo sisi.
Yeah.
Anaambia you have the strength, we have the determination. Kwa
Yes.
Okay.
together. So hapo kuna ile video.
And
Yani subhanallah. Unajua kuna mambo ukiangalia unaweza ukashtuka.
Kweli.
Binadamu mwenzako unamtreat kama bidhaa.
yeah, of course.
Yaani mtu ukiangalia movie kwa mara ya kwanza unawaza du, bana kumbe jamaa ndo alikuwa ndo mambo yalikuwa hivi.
Yes. Au
Too much.
Yani hii movie.
hata pale alipokuwa kwenye kiti, kuna sehemu alitoa kama pamba. Pale kwa kuashiria ya zamani plantations walikuwa wanatoa pamba.
Watu walikuwa wanalima pamba, Watumwa
Pamba watu weusi.
JordanPeele umeona?
walikuwa wanalima
Pale
Kwa jamaa vitu vingi ameweka kwenye details.
pamba.
yes.
Yani ndio uangalie kwa makini sana.
Alafu akazichukua akaziweka. Pale alivyoziweka ndo yule mama alishindwa kuzinani.
Ila kazi yekaje? Ila swali la msingi, kazi yekaje wakati alikuwa kafungwa na nani na mikanda?
Si alifungua.
Alifungua
Sasa pale siweza kutoa kwa sababu alifungua nani yake mikono yake.
Kidogo hiyo scene ina utata.
Acha mbona kama
Kidogo hii scene hii scene mwenyewe nilijiuliza, hii scene nilijiuliza kwamba huyu jamaa kwa sababu iko vipi?
We Mwanza unakumbuka mtu alikuwa kakaa hivi. Kaekaje pamba?
Alikuwa anamhofia mama siwezi kumcontrol mindset yake.
Yeah.
Unajua akabidi aweke zile pamba. Lakini ukiangalia katika hali ya kwa undani zaidi ni
Huwezi kufungua
Mimi nakwambia
ngumu sana.
ile mikanda, huwezi kufungua.
movie angalieni mara pili. Yule alifungua, aliweza kufungua, utaangalia.
Kafunguaje?
Alafu akatoa zile pamba
Nilishaangalia.
Mimi nishaangalia lakini sasa sijaelewa
akaiweka. Sitaki kumwachia sana mtazamaji kila kitu.
Yes.
kafunguaje. Mikanda imefungwa kwenye miguu, mikanda imefungwa kwenye mikono.
Miguu, yeah.
Alafu ukitaka kujua kama ndo hapo utatu unapokuja kwamba alipokuja yule brother yule nani wa yule nani msichana wake, sawa?
Yes.
Ndo alikuja kwa ajili ya kwamba kumchukua sasa kumpeleka kule theater.
Yes.
Ile ya kufanya upasuaji.
Yeah.
Kwa hiyo alimkuta jamaa kakaa hivi.
Kai,
Lakini ili akae vile ilikuwa lazima yule mama kwenye TV tokee pale anatingisha tingisha kile kikombe chake ndio jamaa alale. Kwa hiyo ina maana kwamba ameshindwa kulala kwa sababu ameweka
Kaweka pamba,
Yes,
masikio, ameweka pamba.
yeah.
yeah.
Sasa ndo swali linakuja hapo, kaekaje ile kama anasema yeye kwamba aliweka na imeonekana.
Yeah.
Alifungua.
Kaweka. Wewe angalia movie mara mbili utaona.
Kuna tukio moja mimi limenisikitisha kweli au limenifurahisha. Naweza sasa hapa ndo nampa pongezi yule dada ambaye ni girlfriend wa Chris.
Allison, yeah.
Alivyokuwa akitafuta funguo. Yaani anamtafutia bwana, iko huku iko huku, afu mwisho kabisa akamwambia, "Hebu
Anayekutafuta.
Nadhani kirahisi tu.
kidogo tuwe serious. Siwezi kukupa funguo bwana, unafikiri naweza nikakupa funguo?" Afu akicheki huku kuna dingi, huku kuna mama, huku kuna brother kashika lile nani rungu, yaani afu
Brother.
Lakini mimi hiyo ndo part ilinikera.
kama analichezesha chezesha hivi. Nilimuonea huruma sana ni jamaa yani.
Ile party imesikitisha watu wengi sana. Hata ukiangalia kwenye comment nyingi mitandaoni, watu wengi wameongelea ile party kwa sababu iko vipi, lakini kiukweli tuongee uhalisia, mpaka leo hivyo vitu vinajitokeza sana.
Yaani ile sehemu inasikitisha sana.
Yes.
Unafahamu kuna clip moja imekuwa ikitambaa ikienda mitandaoni, imeonyesha kwamba kuna vijana wanajaribu walikuwa anapita njia, unajua anapita njia, alafu akaja wazungu kama wanne hivi, mmoja akashika mbwa, nadhani umeiona hii. Ameshika mbwa, unaona. Alafu jamaa kama kaka mtu anataka anaambia bwana tupigane. Yule jamaa anataka kupigana yule jamaa, alafu yule anaongea anamwachia mbwa.
Yeah.
Mzungu, yani watu wazungu hao.
Yeah.
Hivi vitu vimekuwa vikiendelea sana Marekani. Yaani hivi vitu si kwamba jamaa kaifanya kwenye movie. Hii ni scene ambayo jamaa kaitoa kwenye uhalisia wa maisha.
Wa maisha.
Kwa hiyo kifanya yeye kaigeuza tu kuonekana kwamba jamaa yuko ndani kokota pale hawezi kutoka. Lakini vitu vinatokea kila siku Marekani na watu wengi wanafanya hivi.
Si kama hichi kifo cha George Floyd,
Na kinachoendelea sasa hivi Marekani,
Yes, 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 yes.
yes, yeah.
Unaona?
maandamano nini?
Alafu the inspiration ya kuname, ya kufanya hiyo njia alofanya Get Out na the movie alipata kwa Eddie Murphy.
Yeah.
Senior.
Kaipata, yes, Eddie Murphy tena through stand up comedy. Kuna stand up comedy yake alifanyaga inaitwa Delirious.
Comedy, yes.
Kuna hiyo stand up comedy yake anasema kwa nini watu weupe wakiwa kwenye nyumba na it's haunted hawawezi wakakimbia kama watu weusi. Sisi ukiona kuna danger unakimbia. Mzungu akiona danger anataka kujua tatizo liko wapi. Umeona? Kwa pale
Lakini sio kweli wanakimbiaga nao.
lakini kwa zile movie nyingi ambazo tunazionyesha wapo curious. Mambo ya ocean ya kwenda space ya wapi? Waswahili tunapenda wapi, Rajab?
Sio vitu vyetu.
Mbona sisi unanielewa? Wenyewe yani wapo curious by nature. Na sisi tuko vizuri kwenye kudefend. Kwa hapo ndo Jordan akaja na ile idea kwamba nitumie kusema get out. Kwamba mtu mweusi ni muda wako sasa hivi kuamka na ku get out.
Kuamka. Yes.
Umeelewa? Na ndio maana pale ilikuwa ile kila akipiga picha wale wanafunguka. Kwa pale kama anawaamsha watu weusi Marekani kwamba nyinyi mnafikiria kwamba racism imeisha, lakini haijaisha.
Anaamsha, yes, yes.
Wiki iliyopita hapa tulikuwa tunazungumzia movie ambayo imefanywa na director huyo huyo pamoja na mwandishi huyo huyo ambaye tunamzungumzia
Yeah.
Yes, yes.
hapa ni Tyler Perry.
Yes.
Na wiki hii tumekutana na movie inafanana, visa vinafanana sana. Mwandishi ni huyo huyo pamoja na director ni huyo huyo, lakini tofauti
Director huyo. Na pia ni marafiki.
Yeah.
Ni marafiki.
ya hii na ile na nini?
Marafiki sana.
Marafiki.
Yes.
Marafiki, tofauti ya hii na ile. Hii ya Get Out ina ratings kubwa, imepiga hela nzuri, umeona, imekubaliwa.
7.7.
Mfumo na mjongeo wa matukio wa story pia umefanya watu wengi wameipenda hii movie. Kutokana kwamba ukiangalia watu wengi alichokuwa anaelezea kwenye vyombo vya habari kabla hajatoka hii movie, watu wengi walikuwa na shauku kutaka kuona. Kasema nimeongea vitu vingi sana lakini nataka watu waangalie. Hii kauli iliyofanya watu wengi sana wakawa kwa wewe, akasema kwamba ana kitu gani ambacho kakileta tofauti, unajua? Kwa sababu ukiangalia mwaka 2016 alivyotoa ile nani na rafiki yake
Piano.
Yeah.
yes, ya paka, watu wengi ilifanya vizuri lakini
Ya paka ile.
Lakini sio kama hii.
Yeah.
kuipenda sana kutoka kwamba kahisi maybe ana kitu tofauti anataka kutuonyesha kwenye movie. Kwa hiyo watu wengi walishawishika sana kwenda kuiona, na ukiangalia kiukweli alichokiongea na kilichotokea kwenye movie, yaani alichokiongea kakimaanisha.
Exactly the same.
Kwa hiyo ni movie ambayo imefanya vizuri na imepokelewa vizuri sana, na ukiangalia kiukweli mimi nampongeza Jordan kwa sababu ukiangalia movie zake zote ana movie kama 4 5.
Yeah.
Ukiangalia kwa mfano kwenye KKK, Black KKK,
Yes,
Yeah.
unaona?
Black Klansman.
Yes. Yes, kafanya na mtu mwingine, hajafanya, kafanya yani kawa nali, yani kaingizwa kama producer, lakini ukiangalia ni mtu ambaye movie zake zinahamasisha watu weusi waamke, wajitambue, wajue nafasi zao.
Yeah. Producer. Yeah. Yeah.
That's the point.
Hata Tyler Perry lakini pia ni hivyo hivyo. Sasa swali langu mimi linakuja kwamba kwa nini imekuwa tofauti?
Ni kweli?
Okay, mimi labda niseme ukweli kwa upande wangu. Haya ndio nilikuwa naongelea wiki iliyopita. Sawa. Kuna tofauti ya kudirect na kuandika filamu. Sawa. Yaani unajua huyu anakuonyesha upeo wake na he's a genius. Unajua mpaka kuna presenter mmoja alisema yani huyu katika movie zote nilizoziangalia hii ilikuwa genius way ya kudirect filamu. Kwa sababu kila unavyoangalia inakupa hint kitu gani kitatokea next. Sijui unanielewa? Yaani haitokei tu suspense from nowhere au mtu kafa tu haieleweki kafa vipi. Yaani kila kitu kimekuwa calculated kwa nini kimetokea vile. Alafu JordanPeele Kumbuka hakuchukua yani hakuamka tu akasema leo nafanya nani. Kachukua muda, kakaa, kafanya research, kawahusisha watu.
Kwa hiyo unataka useme kwamba Tyler Perry kwa sababu Tyler Perry alifanya ile movie kwa siku 8, kwa hiyo
Wafikiria. Sikiliza basi. Kumbuka huyu kacheza kama director na kaandika screenplay. Lakini vitu vingine kama upande wa producer nini kaachia watu wa Universal Pictures wamsaidie. Umeelewa? Yaani kaachia ile division.
Na hata kwenye kuandika yupo, lakini kuna watu wengine wanne.
Yes.
Umeelewa? Alafu pia hata waigizaji aliwaruhusu wengine wa improvise.
Hakuwa peke yake.
Kama yule Lil Ray hakupewa script.
Yeah.
Script yake nyingi, dialogue yake nyingi ameitunga yeye mwenyewe.
Yule jamaa yuko
Umeelewa?
Ndio alivyo, lakini
vizuri, ndio
Yes.
yule jamaa asili
alivyo, ndo style
Alafu sasa
zake nyingi.
zake.
sasa hiyo inabidi director ndo akupe go ahead. Kama director apendi anakataa.
Mwingine ataki anakuambia mimi utafuata script.
Alafu ukiangalia pia Escalades, hii movie imekuwa nominated mara 4 kwenye Oscar na akashinda yeye kama the best screenplay na ni director wa hii movie.
Oscar. Mmoja. Yes.
Alafu pia kawa nominated kwenye Golden Globes, kawa nominated kwenye BAFTA film, kawa nominated kwenye Emmy.
Maana ni kibao, matuzo kibao amekuwa nominated.
Kwa hapo yani hata pale alivyoenda pale alivyokuwa anaongea na sasa mimi hii nisingepata opportunity kama watu wa Universal wasingeniamini mimi. Wamenipa ile trust na ndio maana nimekuwa na uwezo. Kwa hiyo ukiachana na ukienda sasa upande wa Tyler Perry na upande huu, we compare movie moja tu ya Get Out, afu iangalie na movie ya nani, let's say Acrimony tuangalie.
Acrimony, Ambazo zote zina genre moja ya thriller.
Yes, zote afu zote pia zinakuachia hisia ambayo tumeona hisia zetu wiki iliyopita. Lakini hii hisia yake ni tofauti. Yaani hii inakupa hisia na inakupa majibu pale pale. When you have questions inakupa na majibu. Acrimony unabaki tu ehe, then what?
Uko njia panda.
Lakini hii ukirudi kwenye filamu unasema aha, kumbe. Umeelewa? Na Jordan mwenyewe alisema kwenye interview, alikuwa anahojiwa, anasema hii movie kuna vitu nimeweka kama anaita kama Easter bucket, nini eggs, Easter eggs. Kuna vitu nimevificha kwenye hii movie. Kwa mtu ambaye anapenda filamu na mtu ambaye anaelewa filamu, akirudi atajijibu maswali mengi ambayo alikuwa yeye hayajui. Kwa sababu kuna theories nyingi zilitokea. Kuna mwingine alisema hii ilikuwa yote ni ndoto ya yule Lil Ray.
Ndio.
Yote ilikuwa sio ya kweli. Lakini Jordan anasema hapana, kwa watu ambao wameangalia movie mara mbili mara tatu ndio wameelewa kwamba ilikuwa ni reality.
Na ndio maana mimi mwanzoni nilikuuliza ile ilikuwa ndoto au ilikuwa reality?
Sio ndoto.
Kwa sababu
Alafu pia pale mwishoni, wajua wenzetu wana ile test audience, watu ambao wanakuwa wanaangalia afu kujua kwamba movie itafanya vizuri au haifanyi vizuri. Ile test audience, ile ending yake ilikuwa ni tofauti. Ending yake ilikuwa pale mapolisi waje wamfunge nani Chris au Daniel apelekwe jela kwa ajili ya kuua watu weupe.
Yes.
Umeona? Lakini akasema no, audience, yeah, audience wakawa wanakasirika kwa sababu wanaona hamna justice nani kwa nani?
Yeye akamfanya mtu mweusi akawa shujaa.
Kwa Chris. Ndio wale nilikuwa naongelea kwa upande wa nani?
Ambapo sasa hapo sasa Ilham ndo umeongea kitu ambacho cha msingi sana.
Wa Taraji.
Yaani hiyo ndo tofauti kubwa ya JordanPeele na Tyler Perry.
Yes. Yes. Yeah.
Tyler Perry alipomaliza movie kamaliza movie ambayo tusirudi tena kule. Yaani kamaliza ovyo kawaida sana. Lakini huyu amemaliza vizuri kwa sababu mwisho wa siku yani umeangalia movie ya
Wote.
Kuna haki imepatikana.
kusikitika mwanzo mwisho, lakini mwisho anasema uff, alhamdulillah.
Yeah. Yes.
At least jamaa kidogo katoka na ushindi.
Kabisa, yeah.
Kamaliza wale maadui zake, anaenda zake nyumbani akiwa yuko fresh.
Alafu pia kuna kuwa na uwezo na kuwa na resources. Umeelewa? Tyler Perry is rich, richer than Jordan Peele na ana resources zote.
Sana.
Lakini uwezo mkubwa upo upande wa Jordan. Ukiachana na hiyo Get Out, tumeona pia kwenye Us. Yaani ni zile movie unaangalia, mimi kusema kweli toka leo hii movie nimeangalia nyingi, lakini sijawahi kuona huyu jinsi anavyo twist mambo mpaka unajiuliza kwa nini imekuwaje?
Anafikiria nini eh?
Kwa sababu pale huoni kitu cha kimoja cha kutisha, lakini ni horrific movie.
Yeah. Katika movie zote tulizowahi kuzizungumzia hapa za kutisha, za sema thriller, hamna movie ambayo yenye rating kubwa kuliko hii.
Yes.
Yeah,
7.7.
Labda zamani kidogo, labda miaka ya nyuma.
yani labda ya nyuma, lakini kwa sasa hivi juzi juzi hapa hamna.
Yes. Yeah, ni kweli.
Movie.
Nini kimepelekea hii, Moses?
Yeah.
Hii movie imepata rate kubwa kutokana na kwamba watu wengi wamependa story yake. Kuanzia mjongeo wa story, unafahamu na movie yenyewe husika. Kwa sababu ukiangalia utunzi wa hii movie, unajua au uwasilishaji wa hii story ni tofauti sana kama ulivyosema hilo mwanzo. Unajua huyu jamaa ukiangalia kwenye hii movie Get Out, ukiangalia kwenye Us, kiukweli jamaa anakuja katika njia tofauti. Directors wengine wa Marekani wengi wafanye hivyo. Ndio maana
Yeah.
Hawafanyi hivyo ya.
amekuwa watu wengi wamekuwa wakivutiwa na movie zake, na kingine watu walitaka kuiona kwamba jamaa kaongea ukweli wa maisha ambayo yanaendelea duniani au yanaendelea Marekani sasa hivi.
Marekani. Yeah.
Yes, watu wengi walipenda hiyo story. Yeah.
Okay, surprise nyingine ilikuja kwenye budget.
Yes.
Yes.
Dola milioni 4.5 za Kimarekani.
Yes.
Yaani hiyo imeingia quadruple, sijui tuseme.
Hey, alafu sasa huo mzigo uliokuja kupatikana.
Yeah.
Ilikuwaje kuwaje ile?
No, imetumika nini, milioni 4 dollars,
4.5.
4.2.
yes. Lakini imeingiza milioni 400.
4.2. Milioni 225.
200, lakini sasa hivi
225.
Yes.
imedouble pia.
Yako mpaka saizi.
Yes, yeah.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa hii movie, yani characters au cast wote wako 45, movie nzima A to Z.
Yeah.
Na ukiangalia kama ilivyosema hivyo waandishi na nini walikuwa kama wanne, akipo yeye na wengine watatu.
Yeah.
Yeah.
Na ukiangalia katika director amedirect yeye mwenyewe, unaona. Lakini kikubwa ambacho kimefanyika kwenye movie, imeshutiwa maeneo kama matatu tu, unafahamu eh?
Yeah.
Location tatu tu.
Ehe, yes.
Yeah.
Maanake ilikuwa town ikaja kijijini, ambayo ilianza town ikaenda kijijini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kilichofanya kimeweza kupunguza gharama kubwa kutokana kwamba alipopeleka mwanzo story yake, unajua walitaka waikatae kama nilivyosema, kutokana kwamba akaambia mbona gharama ndogo sana. Kwa nini usi adjust ifike kwenye 10 million au nini?
Hii itakuwa movie au nini?
Walisi kama anatengeneza documentary maybe. Jamaa akaambia nyinyi niamini mimi ni tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo ukiangalia uwasilishaji wake, lakini iko vipi? Baadaye Universal walikubali wakasema kwamba okay sawa tufanye kazi. Kikubwa kwamba ametengeneza 4, yani ametengeneza kwa dola milioni 4.2 mpaka 0.5, gharama zote mpaka matangazo na vitu mbalimbali, lakini return yake imekuwa kubwa zaidi kutokana kwamba movie imepata mafanikio makubwa na watu wengi wameipenda.
Yeah.
Yeah.
Yes, yani mwitikio wake umekuwa mkubwa sana. Na ukiangalia critics sio vile, unajua watu wengi mpaka leo hii hawaja criticize, ila
Hawezi.
Ah, ya criticize, yeah.
wamesema kwamba yani tuko wako njia panda, kwamba kuna vitu hawajavielewa bado.
Yeah.
Ndio kama alivyosema, alisema kwamba iangalieni mara mbili mara tatu uweze kupata kuelewa story vizuri.
Yeah. Alafu pia mi nahisi hii movie imepata ratings kubwa 7.7 ni kwa sababu ametumia artistic way ya kutisha watu.
7.7.
Unajua sisi wote tumezoea mazombi wanaonekana, possession inaonekana, lakini hii unatishwa kwa njia kwamba kuna fear binadamu nini wananchi wa Marekani wanayo, wanashindwa kuzisema. Umeelewa? Kuna ubaguzi unaendelea Marekani, lakini watu wanashindwa kusema verbally. Unajua kuna ule ubaguzi unauwaza kwenye akili yako, lakini unashindwa kusema kwamba mimi nachukia watu weusi. Lakini unajua unachukia watu weusi, lakini unashindwa kusema. Kwa hiyo mimi nahisi ile movie imeleta the truth na imeleta reality na imetouch kila mtu. Kwa hiyo mtu yote ambaye ni mbaguzi ameangalia hii movie, I'm sure amejiangalia mara mbili mbili. Au mimi ni kama wale wazungu. Umeona? Kwa sababu inakuuliza maswali mengi. Kwa hiyo mimi pia naomba wale watu ambao wanatengeneza movie wafuate mfano wa JordanPeele.
Okay.
Kutengeneza movie ya kutisha haimaanishi utumie zile props au utumie watu wa kutisha. Kuna njia tofauti. Hata ukiangalia Us, yani kuna vitu kidogo kavitumia ambavyo vinakutisha, lakini unajiuliza natishiwa na kitu gani? Kumbe ni zile fear za ubaguzi ambao unaendelea Marekani.
Okay.
Yeah.
Moses, kwa kumalizia malizia, ukiambiwa useme neno moja tu kuhusiana na hii movie, yaani umwambie mtazamaji aangalie, unaweza kumwambia nini?
Nadhani watu waiangalie kutokana kwamba kuna vitu vingi watapata kujifunza. Yaani jamaa kama kwa wale watu tuseme kwa ambao wanatengeneza filamu za Tanzania hapa, wakiangalia hii movie itaweza kuwapa elimu kuweza kujua kwamba wanaweza kutengeneza katika, yani kwa vipi kufikia uwasilishaji wa story.
Kubadilisha namna ya uandishi.
Si lazima kwamba unaelezea kifo katika njia ile ile ambayo tunaitambua kila siku.
Yes.
Unaweza kutumia njia zingine tofauti, lakini mwisho wa siku unawasilisha story yako husika.
Tunapata jibu nani ile ile.
Yeah. Kwa hiyo hii movie mimi nilichopenda kwanza, mjongeo wake wa story ulivyo, unajua, na kiukweli ni movie ndogo sana, unajua dakika 104, lakini kikubwa ni movie yenye imebeba ujumbe mkubwa sana ndani yake.
No, okay. 104.
Yeah.
Ilham, kwako?
Kama unaangalia hii movie, angalia kwa makini. Yaani kila kitu unachokiona pale kiangalie, kielewe.
Anasema wazungu pay attention.
Pay attention. Yaani hata kama kuna mtu anakudisturb, mwambie ah, hii movie naangalia kwa makini. Umeona? Alafu pia kuna twist fulani ambayo inatokea kwenye hii movie ambayo kama ukifuatilia movie vizuri mwanzo mpaka mwisho utashtuka kuja kuiona hiyo twist. Kwa hiyo ni movie ya kuangalia. JordanPeele nampa, yani hata sijui nimpe nini, lakini naona kama ana deserve kuwa the best director kama alivyopewa kwenye Oscar. Kwa mimi movie zangu zote za kutisha nilizoangalia, hata hiyo Silence of the Lambs nimeangalia, lakini nahisi kama Get Out inaweza hata ikapiku.
Yeah.
Na wanasema kwenye mwaka 2017 mpaka leo hii inakuwa among the top best horror movies of all time.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo siku zote itabaki kuwa the greatest of all time. Yeah.
Ilham yeye anakwambia itabaki kuwa the greatest of all time.
Yeah.
Moses anakwambia hii movie ina vitu vingi sana ambavyo unatakiwa uviangalie, uvielewe na ni movie nzuri. Mimi naweza kukwambia neno moja tu ili kusudi nikufanye uangalie hii movie. Ndio movie pekee ambayo mtu mweusi kaibuka shujaa. Yaani mpaka mwisho movie inaisha, mtu mweusi shujaa, shughuli imeishia hapo.